Ukafanya chochote kwa ajili ya upendo?
Yeah babe, kwa nini? Kwa nini ishindikane? Nafanya chochote kwa ajili ya upendo.
Chochote?
Yeah, sure. Kwa sababu pia unajua mimi nitakuwa sio wa kwanza kufanya hivi. Kuna story moja hivi nitakwambia, babe, huwezi kuamini.
Mm.
Kipindi hicho cha miaka ya nyuma sana, kuna jamaa mmoja anaitwa Seretse Khama, ni mwanamfalme huyo. Alikuwa Botswana huko, yes.
Wow.
Aliwahi kuachia kabisa kijiti cha uongozi kwa sababu tu ya mapenzi, na akawa yuko tayari kuachana na kila kitu. Ni bonge moja la story. Sasa leo nitakusimulia. Katika miaka ya 1940, jangwa la Kalahari lilishuhudia tukio la kihistoria ambalo lingebadilisha sio tu historia ya Botswana, bali pia misingi ya mapenzi, heshima na uongozi pia. Mwanamfalme Seretse Khama, mrithi wa kiti cha chifu wa Bamangwato, alizaliwa katika familia ya kifalme mwaka 1921. Alikuwa kijana mwenye akili na msimamo thabiti, aliyependwa na watu wake. Lakini hakuna aliyejua kwamba safari yake ya maisha ingegeuka kuwa simulizi ya mapenzi yasiyo na mipaka na changamoto dhidi ya ukandamizaji wa kikoloni. Baada ya kifo cha baba yake, Seretse alipelekwa masomoni nchini Afrika Kusini na baadaye Uingereza. Huko akiwa mwanafunzi wa sheria katika chuo kikuu cha Oxford, alikutana na Ruth Williams, mwanamke wa Kiingereza aliyefanya kazi kama katibu wa kampuni ya bima. Kitu cha ajabu kilitokea mara ya kwanza tu walipokutana. Kila mmoja alivutiwa na mwenzake kwa namna ambayo haikuelezeka. Licha ya tofauti zao za kitamaduni na rangi, Seretse na Ruth walipendana kwa dhati. Waliamua kuoana mwaka 1948, hatua ambayo ilizua dhoruba kali. Harusi yao haikukubalika na pande zote mbili. Familia ya Seretse, hasa wajumbe wa baraza la Bamangwato, waliona ndoa hiyo kama usaliti wa kitamaduni.
How long before the village dust gets in her eyes?
Kwa upande mwingine, serikali ya kikoloni ya Uingereza ilihofia kuzidisha uhasama na utawala wa kibaguzi wa Afrika Kusini. Ilifanya kila juhudi kuvuruga ndoa yao. Seretse alikumbana na upinzani mkali kutoka kwa mjomba wake Tshekedi Khama, ambaye alikuwa ndiye msimamizi wa uongozi wa ukoo wao. Wakati huo Seretse akiwa masomoni. Tshekedi alimtaka Seretse kumtaliki Ruth kama sharti la kurudi kwenye nafasi yake kama chifu. Lakini Seretse, kwa upendo na msimamo wake wa haki, alikataa kuachana na Ruth. Alisimama kidete. Alisema, nina haki ya kumpenda na kumwoa mtu ninayempenda bila kujali rangi au kabila lake. Serikali ya Uingereza ilipoona kwamba Seretse alikuwa thabiti, ilimuita Uingereza kwa kile kilichoitwa mashauriano. Lakini ilikuwa njama ya kumtenga na watu wake. Seretse alinyimwa ruhusa ya kurudi Botswana na kuishi uhamishoni kwa miaka mingi sana. Wakati huo yeye na Ruth walipata watoto huku akikabili maisha magumu, lakini upendo wao haukuweza kutikiswa. Wakati huo huo, wananchi wa Bamangwato walipinga vikali hatua ya serikali ya kikoloni. Walitaka Seretse arudi na kuwaongoza kwa kushirikiana na wanaharakati wa haki za binadamu. Seretse alifanikisha kampeni kubwa ya kidiplomasia. Hatimaye mwaka 1956 aliruhusiwa kurudi nchini kwake, lakini kwa masharti. Alipaswa kuachana na madai yake ya kifalme. Seretse akakubali. Alichagua kuwaongoza watu wake kama mwanasiasa badala ya chifu. Alianzisha chama cha Botswana Democratic Party, yani BDP, ambacho kiliongoza nchi kupata uhuru kutoka Uingereza mwaka 1966. Seretse Khama akawa rais wa kwanza wa Botswana na aliongoza nchi hiyo kwa hekima. Alihakikisha uchumi unakuwa kupitia ugunduzi wa almasi na amani ya kijamii. Katika historia ya Botswana, Seretse Khama si tu anakumbukwa kama kiongozi wa kitaifa aliyebadilisha nchi yake, bali pia kama mfano wa mtu aliyesimama kwa upendo na haki. Hata wakati dunia yote ilipokuwa dhidi yake, mapenzi yake kwa Ruth yalionyesha kwamba ukuta wa rangi na utamaduni hauwezi kushinda nguvu ya dhati ya upendo.
Maisha yao ndoa yalikuwaje?
Maisha ya ndoa ya Seretse Khama na Ruth Williams yalikuwa na changamoto nyingi sana, hasa mwanzoni.
Lakini walifanikiwa kudumisha upendo na mshikamano wa kipekee. Walifunga ndoa yao mwaka 1948 na licha ya upinzani kutoka kwa familia, jamii na serikali ya kikoloni, walibaki pamoja kwa zaidi ya miaka 30 wakiwa mfano wa uvumilivu na mshikamano. Wakati wa uhamisho wao nchini Uingereza walikabili hali ngumu kifedha na upweke mkubwa, kwani walikuwa wamekataliwa na pande zote. Hata hivyo, walionyesha uvumilivu wa hali ya juu na waliendelea kuungana kwa lengo la kuimarisha maisha yao na hatimaye kuwarudisha kwa heshima Botswana. Walibarikiwa watoto wanne: Jacqueline Khama, mtoto wao wa kwanza na binti pekee. Alikuwa sehemu ya familia yenye ushawishi mkubwa nchini Botswana. Ian Khama, mtoto wa pili maarufu zaidi. Ian alifuata nyayo za baba yake kwa kuwa mwanasiasa na hatimaye rais wa Botswana kati ya 2008 hadi 2018. Tshekedi Khama wa pili alikuwa mbunge na mwanasiasa maarufu nchini Botswana, akifuata pia urithi wa kisiasa wa baba yake. Anthony Khama, mtoto wao mdogo zaidi, ambaye pia alihusika katika masuala ya kifamilia na jamii, lakini hakuwa maarufu kama kaka yake. Maisha yao ya ndoa yalikuwa mfano wa usawa, ambapo Ruth aliheshimu na kuunga mkono uongozi wa Seretse, huku akijitahidi kuwa kiungo muhimu kati ya familia na jamii. Ruth alikuwa mke wa kipekee aliyeelewa utamaduni wa Kiafrika. Licha ya changamoto za kuwa mzungu aliyeolewa na kiongozi wa Kiafrika, wananchi wa Botswana walimkubali kwa dhati kutokana na tabia yake ya unyenyekevu na upendo wa dhati kwa Seretse na watu wake. Kifo cha Seretse Khama kilitokana na saratani ya kongosho mwaka 1980. Kifo chake kilikuwa pigo kubwa kwa Botswana, lakini nchi hiyo ilirithi misingi imara aliyoiweka wakati wa uongozi wake wote. Aliimarisha uchumi kupitia ugunduzi wa almasi, akahakikisha amani na umoja wa kijamii na akajenga mfumo wa kidemokrasia thabiti kabisa. Baada ya kifo chake ndo Ian Khama ama Ian Khama alirithi urithi wa kisiasa wa baba yake. Aliingia jeshini kwanza kisha siasa na hatimaye akawa rais wa Botswana mwaka 2008. Uongozi wake ulizingatia masuala ya maendeleo, uwazi na mapambano dhidi ya rushwa, akifuata mfano maadili ya baba yake. Familia ya Khama imeendelea kuwa na ushawishi mkubwa nchini Botswana, huku baadhi ya watoto wake wakiwa wabunge na viongozi wa jamii. Hadithi ya Seretse na Rutha inabaki kuwa alama ya upendo wa kweli, uongozi wa haki na uthubutu wa kupigania kile ambacho ni sahihi na unakiamini. Licha ya upinzani wa dunia, urithi wa Seretse Khama unadhihirika sio tu katika historia ya Botswana, bali pia katika misingi ya uongozi wa Afrika kwa ujumla.
One Fair Magazine, Magazine, One Fair Magazine, yeah. Oh. One Fair Magazine, Magazine. One Fair Magazine, Magazine, One Fair Magazine, yeah. Oh. One Fair Magazine, Magazine. One Fair